Ni mazuri sana, na kwa sababu hiyo mimi ambacho ni sijakiongea ni shukrani. Nawashukuru sana kwa zoezi la kupenda parokia yenu tulilofanya la harambee hii. Kwa namna pekee niwapongeze. Bado kama nilivyosema nawaombea, muendelee kuijenga parokia yenu hii ili iweze kuwa ni parokia ya mfano. Nina ndugu yangu pale Baba Mwaibambe, nakushukuru vile vile kwa namna pekee, maana nilipokuwa naongea nakuja bwana, nakuja bwana, kumbe umekuja na kakundi bwana, asante sana kwa ajili ya kunisindikiza kwa namna ya pekee. Asante sana. Niwatakie kila la heri baba paroko unayeanza kazi hii. Kama walivyosema ni kazi ya Mungu, basi yeye ndio atangulie kwa yote. Kama Baba Dekano alivyosema, huwezi ukachoka kama ukiwaona waumini wana moyo na wanafanya yote. Ukiona unachoka jua na kasoro kama padre, lakini kama wao wako mstari wa mbele, lazima utaenda nao. Kwa wanavyoona ninyi ni nyota inayong'aa asubuhi, nadhani mtaenda nayo mpaka mwisho. Na watakia kila la heri na Mungu aendelee kuwabariki. Nikienda huko nitakutana na Mhashamu Baba Askofu Mkuu na pacha wangu, nitawaelezea kuhusu parokia ya Mtakatifu Simon Stock. Nitaeleza mambo yalivyo, na kabla sijasema kwamba nitaeleza nini, MC kwa naomba sasa tutoe matokeo. Na MC ni mwenyekiti, mwenyekiti ndio anayetoa. Lakini naomba utoe matokeo.
Taifa la Mungu, Mungu ni mwema. Mhashamu Baba Askofu, ulipotamka neno lako ukiwa mshikamano kwa Baba Dekano, Simon Stock ilipona na imepona kwamba haitanyeshewa tukitimiza malengo haya. Tulikuwa tumeweka lengo la tuwe na awamu ya kwanza ya paa milioni 40. Jumla ya ahadi na keshi tumepata milioni 40,025,500. Fedha taslimu zilizopatikana, fedha za Kitanzania milioni 16,318,500. Hayo makofi hayatoshi kwa Mungu, tumshangilie Mungu tena. Tumepata pia dola za Kimarekani 110 na ahadi jumla ni milioni 23,707,700 kamili. Kwa hiyo tunamshukuru sana Baba Askofu kwa neno lako ambalo limetuponya siku ya leo. Asante sana.
Kwa hiyo haya nitaenda kuyasimulia. Lakini sasa wale wanaokusikiliza nje wasio wakamwelewa baba paroko na milioni 16 basi hana yeye, ziko benki. Sasa ngoja tuvizie milioni hizo, hana. Yaani ni hizo tayari zimeshawekwa benki. Sasa jamani, wale wanaokusikiliza huku huku wasije wakashangaa na mitutu yao, lete milioni 16 hizo. Kumbe haziko, ziko benki jamani, sio kumuuliza tu baba paroko wa watu. Hanazo. Basi nawatakia yote mema, Mungu awabariki sana. Naona kama wengine njaa inauma, watoto njaa inauma. Hongera kwa kuvumilia njaa. Niwatakia yote mema. Tumsifu Yesu Kristo.